Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Ni Jumanne ya Oktoba 2 mwaka ni 2018. Karibu sana. Nakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Ungana nami David Moses. Baraza la Mtihani Tanzania NECTA limefuta matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya shule za msingi zikiwemo za halmashauri ya Chemba mkoani Dodoma na Kondoa baada ya kubainika kuvujisha mitihani hiyo. Shule hizo ni Hazina na New Hazina, Ani Ndunumi na Fountain of Joy za Dar es Salaam na Alliance na New Alliance na Kisiwani zote za Mwanza. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde alitoa uamuzi huo leo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam.
La kwanza, baraza kwa kuzingatia hali hii imeamua kufuta matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 Septemba 2018 kwa shule zote za msingi za halmashauri ya Chemba pamoja na shule ya Hazina, New Hazina za Kinondoni, Anyindumi na Fount of Joy za Ubungo, Alliance na New Alliance na Kisiwani za Mwanza Jiji pamoja na Kondoa Integrity ya Kondoa Mjini.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu kukutana na Mkurugenzi Mkuu wa TBA ndani ya wiki hii na kujadiliana naye kuhusu tatizo la kukwama ukamilishaji wa miradi ya maendeleo na ikiwezekana wavunje mkataba nao. Agizo hilo amelitoa leo wakati wa ziara yake ya siku mbili mkoani Ruvuma ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ya wizara hiyo, ambapo alieleza kusikitishwa kwake na miradi ya ujenzi inayofanywa na TBA kuchelewa kwa muda wa mwaka mzima.
Kwa hiyo kama tulitaka kuboresha mazingira ya elimu kwa kufanya mazingira yawe mazuri hapa shuleni, wanafunzi waweze kupata mabweni, waweze kupata mahali pazuri pa kusomea. Kama tulitaka, sasa hatujakipata. Kwa hiyo huduma hatupati. Kwa hiyo maana yake tunashindwa kuboresha mazingira ya elimu.
Vijana saba wa kati ya umri wa miaka 21 na 24 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kupandishwa kizimbani wakikabiliwa na shtaka la kuharibu noti za shilingi 70,000. Wakili wa serikali Mwana Amina Kombakono aliwasomea shtaka hilo linalowakabili washtakiwa hao wanaokabiliwa na kesi ya jinai namba 299 ya mwaka 2018 leo mbele ya hakimu mkazi mkuu Hamza Wanja. Kombakono aliwataja washtakiwa hao kuwa ni Vincent Kaduma, Rogers Swale, mwanafunzi Dorin Mwenisongole, Kelvin Mgeyekwa, Elia Chengula, Saidi Sadik na Ramadhani Selemani, wote wakiwa ni wakazi wa Dar es Salaam maeneo ya Bahari Beach na Kunduchi. Katika kesi hiyo, Kombakono alidai kuwa Septemba 16 mwaka huu ndani ya jiji la Dar es Salaam, bila ya kuwa na mamlaka, washtakiwa hao waliharibu kwa kuzikanyaga noti za shilingi 70,000 za Benki Kuu ya Tanzania BOT. Baada ya kusomewa shtaka hilo, washtakiwa wote walikana na upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado hujakamilika. Baada ya kusikiliza hoja hiyo, Hakimu Wanja akatoa masharti ya dhamana kwa washtakiwa hao kwa kuwataka kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye barua na nakala za kitambulisho na kwamba kila mdhamini asaini bondi ya shilingi milioni 2. Washtakiwa wote walifanikiwa kukamilisha masharti hayo ya dhamana na kuachiwa huru. Na katika michezo na burudani, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imesema sio muda mwafaka wa kufuta kesi ya kutakatisha fedha inayomkabili la rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange kwa sababu ilishafikia hatua ya kusomwa maelezo ya awali. Mahakama hiyo imesema sio muda mwafaka wa kuifuta kesi hiyo kwa sababu upande wa mashtaka hawajatekeleza amri iliyotolewa na mahakama, na uamuzi huo ulitolewa jana na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya mawakili wa washtakiwa hao wakiongozwa na Nehemia Nkoko kuitaka mahakama ifute kesi hiyo kwa sababu upande wa mashtaka wameshindwa kuiendesha. Hakimu Simba alisema mbali na kutokuifuta kesi hiyo, mahakama hiyo imetoa siku 14 kwa upande wa mashtaka kutekeleza amri iliyoitoa ya kutaka upande huo aidha wawafutie mashtaka Zakaria Hans Pope na mfanyabiashara Franklin Lauwo au wabadilishe hati ya mashtaka kwa kuondoa washtakiwa hao ili kesi isikilizwe. Mtazamaji wa MCL Digital, na hapo ndiyo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani usiache kutembelea kwenye tovuti zetu, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia unaweza ukaendelea kusubscribe chini ya video hii ili uweze kuendelea kujisogeza karibu kabisa na MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, nikutakie jioni njema.